Hey guys, mambo vipi? Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Maisha ni Wewe. Lengo la kipindi hiki ni kukumbushana, kuelimishana ili tupate kuweka sawa jamii yetu. Ni mimi mtangazaji wako Naima Disi. Nipo katika studio ya Sky Modern Production iliyopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Leo mada yetu mezani ni upungufu wa kinga mwilini au HIV. Kuna watu wengi sana wanaweza wakajiuliza kuwa upungufu wa kinga ni nini, na huu ugonjwa au hili tatizo lipo sana katika jamii zetu tofauti tofauti. Tunaona lipo watu tofauti tofauti, wazee, vijana, watoto wana hili tatizo. Mtu anaweza akasema upungufu wa kinga ni nini? Upungufu wa kinga ni ukimwi. Ukimwi ni upungufu wa kinga. Kwa hiyo ukisikia neno upungufu wa kinga, moja kwa moja ni ukimwi, upungufu wa kinga mwilini. So today tutajaribu kudiscuss mambo haya kwa mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi au ameshagundulika na maambukizi. Nini cha kufanya? Atachukua hatua gani? Atajiua? Atalia? Atajifungia siku zote ndo analia tu au ndo mwisho wa maisha yako? So today tutadiscuss mambo mengi sana hususan HIV. Kama nilivyosema, ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini na ugonjwa huu upo na watu wengi wanakuwa nao. Sasa kuna baadhi ya watu ambao bado wapo katika ile stage ya ulakini. Yaani kuna baadhi ya watu wapo, yani wakishasikia tu neno ukimwi, ai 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 ai. Yaani ndo anaona sasa hapa ndo mwisho. Yaani kuna mwingine tu kushamtajia ile ukimwi, basi tena. Yaani hataki tena kusema mara mbili. So limekuwa tatizo kubwa sana katika jamii yetu tunaona. Na hii inafikia mpaka stage kuna watu wanapoteza maisha, kuna watu wanapoteza fomu ya maisha. Ukiangalia kisa ni nini? Kisa neno ukimwi linamchanganya. Kashaambiwa ana ukimwi, katika akili yake anavurugikiwa. Iwapo umegundulika una HIV au una maambukizi ya ukimwi, utafanya nini? Iwapo umegundulika una maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni nini cha kufanya? Utaipokea vipi taarifa iwapo umegundulika kuwa una maambukizi ya HIV? Au utachukua taarifa katika mtazamo uliokuwa chanya, au utachukua taarifa katika mtazamo uliokuwa hasi? Mara nyingi sana watu wengi ambao wanaopata hili tatizo huwa wanachukua taarifa kwa mtazamo uliokuwa hasi. Yaani wanajihisi kuwa sasa wao hawawezi. Yaani wanajihisi kuwa sasa nishafika mando gari nishafika mwisho sasa. Yaani hapa mimi ndo enough by enough. Nataka niongee na watu ili tupate kuelimishana hususan HIV ili wapate kujua baadhi ya vitu kama ukimwi wanavyouchukulia hauko kwa design hiyo. Maana kuna tofauti kati ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Sasa nataka leo ni watu wapate kujua kuwa kuwa na maambukizi ya ukimwi sio ndo mwisho, au kuwa na virusi vya ukimwi sio ndo ushakuwa duniani wewe ndo wa mwisho tena. Eti ndo huwezi kuolewa, huwezi kuoa, huwezi kuzaa, huwezi kufanya kazi zako, huwezi kufanya biashara zako eti kisa uko affected. Sio kweli. Kuna maisha baada ya. Kwa mfano umeshagundulika una HIV au umeshapima una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Number 1, cha kufanya. Kwanza kabisa, pokea taarifa kwa mtazamo uliokuwa chanya. Kivipi? Taarifa unaichukulia kama ni taarifa zingine tu za kawaida ambazo haziwezi zikakupa stress au yani ukajikuta yani sasa ndo unawaza kupindukia. Navyozungumzia chanya, nadhani kila mtu anaelewa. Chanya inamaanisha kuwa yani unafikiria mambo mazuri, yani unafikiria vitu ambavyo sio vibaya, yani mtazamo chanya. Inamaanisha kuwa unafikiria matokeo mazuri ambayo ushaambiwa umeathirika, una HIV. Taarifa utachukuliaje? Utachukua kwa mtazamo uliokuwa chanya. So tu ushaambia sasa wewe umeathirika, Mungu wangu, yani nakwambia ukirudi nyumbani kwenu wewe ndio kujifungia kulia. Unaitisha kikao familia, ndugu wote, jamani mimi mwenzenu nishaathirika tena mimi ndo nakufa hivyo jamani, mimi tena jamani, mimi tena ndo jamani, mimi tena mimi, yani unakuwa jamani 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 jamani. Sasa kumbe unakuwa jitengenezea hofu juu yako kwanza wewe. Maana kama wewe mwenyewe muhusika Umegundulika una hilo tatizo. Alafu just imagine wewe ndio mhusika una hilo tatizo. Alafu unawaita ndugu zako. Sasa hivi unadhani hata kama wale wakikushauri, alafu wewe mwenyewe umeonyesha hali ya kuonesha umeshashindwa, hata atoke malaika kutoka mbinguni aweza kukushauri, kwa sababu wewe mwenyewe ushachukulia ile hali ambayo huwezi. Kwa hiyo na ndio maana sasa ukishachukulia mtazamo chanya, hata wale watakavyokushauri na wewe utaipokea hali katika mazungumzo mazuri, kwa sababu wewe mwenyewe umeonyesha nia, ni jambo la kawaida. So kuchukulia taarifa katika mtazamo chanya na jinsi ya kuanza maisha mapya and kuhusiana na HIV. Ukishagundulika una HIV, unatakiwa kuanza maisha mapya. Jinsi ya kuanza maisha mapya kwa mtu mwenye HIV. Maisha mapya kivipi? Kuna baadhi ya maisha mapya yanakuwepo kwa sababu hapo before ulikuwa bado hujajua hali yako, your status ulikuwa bado hujajua. Sasa hivi ushaenda kupima kwa gundulika kuwa una HIV. So kuna baadhi ya vitu unatakiwa kuvifanya. Na kuna baadhi ya vitu inabidi uvifanye. Yaani hiyo ni lazima kutokana na hali yako ndio inavyoruhusu. Kwa mfano, ushagundulika una HIV. Tunajua Afrika HIV ni ugonjwa ambao hauna dawa duniani kote, ni ugonjwa ambao dawa hazipo. Ila tu kuna dawa ambazo zinazopunguza makali ya HIV, lakini hamna dawa la kuondoa tatizo direct. So ni lazima utumie ARV, yani utake usitake, kwa sababu ARV ndo dawa ambazo zinapunguza makali ya virusi vya ukimwi. Sasa ndio maana hapa nikazungumzia jinsi ya kuanza maisha mapya, kwa sababu cha kwanza ni lazima utumie ARV ili kusudi maisha mengine yapate kuendelea, lazima utumie ARV. ARV nadhani watu wanafahamu ni dawa ambazo watu wanatumia kupunguza makali ya virusi vya ukimwi na kuongeza kinga mwilini. Na dawa hizo wanatumia watu ambao wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndio hizi dawa wanatumia katika maisha yao yote ya kila siku, ni lazima. So ni lazima yani ni lazima sasa ubadilishe muonekano wako wa kimaisha, your lifestyle yako ya zamani inabidi ubadilike kutokana na hali yako inavyoruhusu. Ushagundulika una maambukizi, ushatuliza akili yako. Ya sasa hapa ni lazima mtaalamu kashakwambia inabidi utumie ARV, ni lazima utumie. Na unazitumia vipi? Unazitumia kwa mpangilio kwa maalum kama daktari anavyokuambia, kituo cha afya kinavyoeleza. Unafika kliniki pindi unavyoambiwa na daktari, unatumia kwa wakati, kwa muda mwafaka, pindi zinavyoisha unaenda kufuata kama wataalamu wa afya wanavyokupa taarifa zako zote. Pia jinsi ya kubadilisha muonekano wako. Kwa mfano hapo zamani ulikuwa unatumia pombe au ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana kunywa pombe, unapenda sana, yani wanasemaga ndo starehe, watu wanakuambia mimi bila pombe siwezi. Sasa zamani ulikuwa unapenda sana kutumia pombe. Sasa hivi ushagundulika una maambukizi. Kama tunavyojua pombe kwa mtu mwenye maambukizi si nzuri. Japokuwa kuna watu wanakuambia hamna, mbona inaruhusiwa? Hairuhusiwi kivyo kama unavyofikiri wewe. Kuna watu wengi sana walevi wanakuambia pombe mimi nakunywa na dawa nakunywa. Na hii tunaona hata katika jamii zetu utakuta mtu anakunywa dawa na pombe anakunywa. Sasa mwisho wa siku kuja kupata matatizo, figo inashindwa, inaelemewa, na mwisho wa siku unajikuta hata zile dawa hazifanyi kazi mwilini. Ukiangalia unakunywa pombe sana, halafu muda wa dawa ukifika tena unameza dawa. Kwa hiyo unajikuta ile dawa inakuwa haifanyi kazi mwilini vizuri, kwa sababu pombe unakunywa. Tena uangalie muda wa kunywa. Kwa mfano muda wa kunywa dawa ni saa 2. Wewe pombe unaweza kunywa tokea saa 1 jioni, saa 2 usiku unatakiwa unywe dawa. Hebu just imagine hiyo dawa inafanya kazi kwa muda gani, na akili yako ushaanza kutanguliza pombe. Kwa hiyo unajikuta pombe dawa haifanyi kazi na kwa haina nguvu mwilini. Kwa hiyo unajikuta unameza dawa kila siku, kumbe hizo pombe unazokunywa kila siku unakuwa unajitengenezea sasa, unajitengenezea ni kama dawa zinakuwa zinadunda zifanye kazi mwilini kwa sababu pombe zako unazokuwa kila siku. Kwa hiyo unatakiwa kuepukana hivyo vitu, ulevi wa kupindukia unatakiwa uondokane, uweni uache. Pia kuwa muwazi katika ndugu, jamaa au rafiki ambaye unayemwamini. Kwa mfano ushagundulika sasa una maambukizi, unaanza maisha mapya, ni lazima unakuwa na mtu mmoja unayemwamini. Unajua katika jamii yetu, katika maisha yetu ya kila siku kuna watu ambao tunakuwa nao tunawaamini. Anaweza katokea hata mmoja ambaye unajua mimi huyu wangu naweza nikashare naye 1 2 3 ili kusudi maisha mengine yapate kuendelea. Yaani huwezi ukachukua na watu wote, au yaani hauwezi ukachukua na watu wote na hawawezi watu wote wakakuchukia wewe. Yaani life is change. Kwa hiyo kuna watu watakuchukia, kuna watu watakukubali. Na wewe kuna watu utakuwa wakubali na kuna watu utakuwa unakubali. Sasa katika watu wako ambao wewe unawakubali, unaweza ukashare naye mmoja, pengine ni rafiki yako ambaye unampenda sana. Yaani unajua mimi rafiki yangu nampenda, msiri wangu, tunapendana. Unaweza ukashare naye.
Kwa sababu unavyoshare naye atakuwa anazidi kukufariji, na pia mwisho wa siku, kwa mfano umechelewa kunywa dawa, anaweza kukukumbusha, au siku umepata emergency umeshindwa kuchukua dawa zako, anaweza kwenda kukufuatia kwa sababu ushamshirikisha na akajua hali yako inavyoendelea ya kila siku. Pia kupunguza ngono zembe. Kupunguza ngono zembe kivipi? Kuna baadhi ya watu, yani kwa mfano kashaupata ukimwi huko, kahangaika, kaupata. Sasa hasira zake watanikoma. Yaani mimi nataka niueneze pasavyo, siondoki. Yaani nataka kwa hasira na mimi kila mtu aupate. My dear, haiko hivyo. Unaweza ukasema sijui nataka niueneze, yaani kama wewe Mungu amekuandikia upate ugonjwa umeupata, na kama mwenzako hajaandikiwa kupata hawezi kuupata. Sasa kama unasema au niueneze, mwisho wa siku wewe ndo utazidi kupokea maambukizi mapya. Kwa unajikuta unatumia ARV kila siku, lakini unapokea maambukizi mapya kwa sababu wewe bado unafanya ngono zembe. Listen, sikiliza mpenzi mtazamaji, kitu kimoja ambacho kuna baadhi ya watu wengi sana hawakifahamu. Watu wengi wanajua ukishakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, eti huwezi ukapata tena maambukizi mapya. Yaani unajua ukishakuwa nao ndo nao. Ukishakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unazidi kupokea maambukizi mengine kwa mtu ambaye mwenye ukimwi. Hiyo iko wazi. Kwa hiyo usijidanganye eti kisa ushaenda kupima afya yako ukajijua sasa mimi natumia dawa nishane nao, yaani mimi ni wa kuambukiza tu. Hata wewe pia unaweza ukaambukizwa kwa mtu ambaye hatumii dawa vizuri, ana virus wamezaliana mwilini, alafu ukakutana naye kizinaa, ukajikuta unapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni lazima ujikinge na kuwalinda wenzako. Yaani umlinde mwenzako na wewe ujilinde, ili tupunguze idadi ya maambukizi nchini kwetu, na hata tufike stage tujenge Tanzania ambao kwa tunapinga maambukizi ya virusi vya ukimwi yasizidi kukua kwa hai. So ni lazima unakuwa na ile hali ya kupunguza, yani ya kumlinda mwenzio ili na mwenzako pia akulinde. Yaani unatakiwa kuwalinda wenzako wasipate maambukizi. Walinda wenzako wasipate maambukizi, na pia kujilinda na wewe usipokee maambukizi mapya, kwa sababu kama utapokea maambukizi mapya na kwa bado una maambukizi mengine, kwa unajikuta vile unazidi kuongeza tatizo. Kwa unatumia dawa, lakini zile dawa mwisho wa siku unajikuta upo katika stage ile ile tu, unatumia dawa za mwezi mmoja kila siku, dawa za mwezi mmoja. Kwa dawa za mwezi mmoja, kwa sababu viral wako wanakuwa bado wapo mwili, yani wanakuwa bado wanazidi kuzaliana, kwa sababu ukiangalia bado unafanya mambo hayo na wewe bado unazidi kupokea maambukizi mapya, kwa sababu ugonjwa upo. Kuna watu wengine hawatumii dawa kwa ufanisi. Utakuta mtu anatumia dawa lakini anaambukiza watu. Kuna wengine wako serious wanatumia dawa vizuri. Sasa utamjuaje kama huyu kweli hatumii dawa vizuri au anatumia dawa vizuri? Kwa unajikuta unazidi kupokea maambukizi mapya. Kwa hiyo unaweza kusema mimi naueneza, kumbe wewe ndio unajieneza mwenyewe. Mwisho wa siku unajikuta unaingia katika matatizo ambayo hukuyatarajia, magonjwa yanakuwa nyemelezi na kusumbua, unashindwa kufanya kazi, unashindwa kuangalia familia yako. Ukiangalia kumbe ulishindwa kutuliza akili yako na kujitambua na kujilinda ili kusudi usipokee maambukizi mapya. Pia kuwa mwazi kwa mtu ambao unaishi naye. Kuna watu wengi sana ambao utakuta wana maambukizi, na hii katika jamii zetu ipo sana. Utakuta kuna mtu yupo katika mahusiano na mwenzie, halafu anamficha, yani kama yeye ana tatizo. Kwa mwisho wa siku anaishi anatumia dawa kisiri, anakula kisiri dawa, mwisho wa siku anakuja kula ndugu mwenzake, mpenzi wake na maanisha ambaye anaishi naye, anakuja kugundua kwamba huyu ameathirika. Unatokea ugomvi mkubwa sana, mwisho wa siku mpaka tunataka kuuana. Kwa sababu gani? Ukiangalia sosi alimficha kumwambia ukweli, hakuwa muwazi ndani yake. Unajua katika maisha hakuna kitu kigeni, hivi vyote vitu vipo. Kwani ukimwambia mtu ukweli, bwana mimi tayari mimi nina 1 2 3, sasa hivi mimi nimeathirika natumia dawa. Kwa hata yule mtu anakuwa anakupenda kwa sababu anajua umeonyesha ushirikiano wa kwanza. Ushirikiano wa kwanza ni ukweli na uwazi. Sasa unaishi na mtu, mnalala chumba kimoja, mnapika, mnapakua, unaishi naye, alafu mwisho wa siku anakuja kujua kwa ndugu au jirani kama wewe umeathirika. Hata mimi kwa kweli itaniumiza kwa sababu umenidanganya, umenificha. Kesi hizi zipo sana, tunaziona zinatokea. Utakuta sasa ule mwanamume anakuja kukasirika, kumbe huyo alikuwa anitakii mema. Kwa nini anaishi na mimi kwa muda wote aliyakuwa Hana maambukizi alafu aniambie. Unakuwa mwazi. Kama Mungu hakutaka yule awe mwanamume wako, anaweza akaondoka, afu Mungu atakupa mwanamume sahihi. Na kama hakuwa mwanamke wako, anaweza akaondoka akakuletea mwanamke aliyekuwa sahihi. Lakini bora umwambie ili uzidi kumkinga kusudi mpate familia iliyokuwa haina maambukizi. Kwa sababu ukimdanganya ukaja ukapata mimba, bado mtapimwa, itakuja kugundulika kweli uko wapi. Haya, kwa mfano sasa ushagundulika wewe unao, mwenzako hana, mnaishi nyumba moja, na bado pale pale anaweza akakuacha. Ukajikuta unalea mtoto peke yako, single mothers. Kumbe ungeshirikiana naye kumwambia ukweli, pengine hata isingefika stage hiyo. So ukweli ni mzuri katika maisha, hata msema kweli ni mpenzi wa Mungu, japokuwa hili ni tatizo kubwa sana, watu wengi wanaficha sana katika jamii zetu. Tunaona watu wanadanganya, wanakuambia mimi siwezi nika, yaani mwingine dawa anaweka kwa jirani, kwa shoga yake, nifichie hizo dawa na kunywa peke yangu ndani, kusudi mwanamume wake asijue au mwanamke wake asijue. So lazima unakuwa muwazi, unakuwa muwazi kwa sababu tunapunguza idadi ya maambukizi. Lengo la kipindi hiki ni kuelimishana ili tupunguze idadi ya maambukizi nchini kwetu, kwa sababu ugonjwa upo na unaendelea kuwepo. Na japokuwa sasa hivi watu wameamka, tunaona pia utandawazi umekuwa, watu waelewa nao, lakini bado tunazidi kutoa elimu kama hizi ili kusudi watu wafike stage ile ambayo wanaweza wakaishi na maambukizi wa kujikubali na kuwa wazi kwa wapenzi wao. So nimeongea hapa sana kwa sababu hili ni tatizo kubwa, watu wanakuwa sio wazi kwa wapenzi wao. Sasa hivi ni vitu ambavyo vya kufanya, jinsi ya kufanya endapo ushagundulika una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivi vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia sana: kuachana na ngono zembe, kuwa mwaminifu, kutumia dawa kwa usahihi na kufika kliniki pindi unavyoambiwa na mtaalamu wa kituo husika unapochukulia hizo dawa. Pia kuwa muwazi kwa mtu ambaye unayemwamini, unayempenda. Unaweza ukamwambia ndugu yako, lakini mpenzi wako usimwambie, afu ukamwambia mpenzi ndugu yako, mimi nifichie siri yangu asijue, kisa mimi mwanamume nampenda. Kama unampenda inabidi umwambie ukweli, na kama umpendi utamficha, kwa sababu unaweza ukamficha mwanamume afu mwisho wa siku dawa utumii vizuri, unajikuta unazidi kumwambukiza. Kumbe mngeshauriana mkakubaliana, mnajikuta mnatengeneza familia iliyokuwa nzuri. So baada ya kuyaelezea jinsi ya kuishi maisha mapya kwa mtu mwenye HIV, nazungumzia jinsi ya kuepuka vitu vya kufanya ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi au vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna watu wengi wanapenda kuforce vitu. Yaani kwa mfano ushagundulika sasa kama hivyo una maambukizi. Kama nilivyozungumzia swala la pombe ni tatizo. Yaani mtu atakwambia bwana yeye na stress yangu tu mimi niendelee kulewa. Epuka, yani kwenye pombe ni tatizo sana. Na ndio maana naparudia, pombe kunywa kwa idadi basi. Hata kwa mwezi mara moja inaruhusiwa na usinywe kwa kupitiliza. Yaani so muda wa dawa unafika tena unakunywa pombe. Kwa wanasema pombe kwa watu wenyewe wanasema bia moja ni nzuri kwa kiafya. Sawa, lakini sasa ndio so unakuwa mlevi wa kupindukia mpaka kiasi kwamba muda kunywa dawa unasahau. Au unakuwa mlevi ushakutana na walevi wenzako mnajirusha tena hata zile dawa huzikumbuki. Mwisho wa siku unakutana na vichenchede, mnajikuta mnafanya mnaongeza tena zinaa, mnajikuta tena mgonjwa unazidi kuendelea kukua. Ukiangalia sababu mtu ukishalewa hata akili inaruka. Kwa mfano just imagine unatakiwa unywe dawa, ushakunywa zako mipombe yako, ushalewa, kwa hasira zako je nikaueneza upata mwanamke unaondoka naye. Kwa hiyo unajikuta tunaongeza bado tatizo, tunajikuta magonjwa yanazidi kuongezeka. Ukimwi inakuwa ni tatizo sana katika jamii zetu. Ukiangalia sosi, watu hawataki kubadilika kufuata mwelekeo. Pia kujiepusha kutumia madawa kulevya. Yaani inamaanisha madawa kulevya, bangi, hata sigara pia. Kwa mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi sio vizuri kiafya zaidi, kwa sababu kama tunavyojua madawa ya kulevya huwa yana asili ya kuna, yani ni mabaya sana basi. Tunaona hata serikali yetu inapiga marufuku. Sasa kama serikali yenyewe imeona tu madawa ya kulevya sio mazuri kwa watu wa kawaida ambao tu hawana maambukizi hawatakiwi kutumia madawa ya kulevya. Wewe ushajijua sasa hivi una maambukizi, utatumia vipi madawa ya kulevya? Kwa unajikuta unajiongezea matatizo. Hata sigara pia sio nzuri, kwa sababu unavyovuta sigara mapafu yanazidi kuathirika. Moshi wa sigara ni mkali sana katika mapafu. Kwa unajikuta zile sigara unavyovuta pengine kinga zako sio nzuri katika mwili, japokuwa dawa unatumia hautumii vizuri, ni rahisi kupata TB kwa sababu mapafu yakishaathirika, ule moshi wa sigara unazidi kuathiri, kinga zako ziko chini, unamkaribisha TB kuingia ndani. Ukiangalia sosi ni sigara unaoivuta, na ya kuwa wewe sasa hivi ushakuwa na maambukizi, kinga zinaweza zikashuka muda wote kama hutumii ARV vizuri.
Kwa hiyo kama hapa nilivyosema kuepuka pombe na pia nimezungumzia pombe na madawa ya kulevya, nikazungumzia pamoja na sigara, hata bangi pia. Bangi wanasema ndo starehe yao. Kuna watu wanasema akishavuta bangi wanajikuta wako vizuri yani wana refresh. Sasa mwingine akishavuta bangi hata muda kunywa dawa anakuwa hakumbuki. Au maana bangi itakavyokutuma ndio hivyo hivyo. Sasa unatumia ARV. Ushajikuta kuna maambukizi. Yaani unatumia vitu mikali mibangi, unatumia kwa ni vitu vyote vya kuepukana navyo. Pia kupunguza ngono zembe kama nilivyosema hapo mwanzo. Hii kupunguza ngono zembe pia na kuwa na mtu ambaye unayemwamini mmoja, unaweza ukatulia naye ambaye kashajua hali yako, mshakubaliana, unaweza kawa naye katika mahusiano yaliyokuwa mazuri. Sio wewe ushajua sasa hivi una maambukizi, kesho una Rajabu, una Juma, una nani, una nani, unajikuta sasa unajistukia wote, inakuwa ni tatizo. Kwa mwisho wa siku huwezi yani ukastahimili wanaume wote ukawa nao. Na lazima unakuwa yani unakutulia na mwanamume mmoja ambaye unaweza kama akakukubali hali yako na mnaishi naye vizuri, unaweza ukatulia naye ili upate kumkinga vizuri asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kupunguza ngono zembe, kwa sababu ngono zembe ni tatizo sana kwa vijana. Lipo vijana nawaambia hawezi kuwa kila siku anakula matembele tu, siku nyingine anabadilisha nyama, maharage na nini. Sasa anajikuta na mvulana na wanawake karibia watano sita, na kwa siku anaweza kubadilisha kwa siku wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo unajikuta unapata na maambukizi mapya virusi vya ukimwi. Unajikuta kwa nini mimi CD4 zangu kila siku zinashuka? Kwa nini magonjwa nimezi kila siku yananipata? Kwa nini mimi kila nikienda tu kliniki wananisema? Kila siku la kliniki nikienda wananisema. Kwa nini? Ukiangalia mwenendo wako, ngono zembe wewe kwako kawaida sana, ushajikatia tamaa, ushagundulika na maambukizi, basi wanawake acha niwe nao tu. Kwa mwisho wa siku unazidi kupokea maambukizi mapya. Mimi Naima Diso, sote kufuatilia vipindi vyetu katika hapa hapa katika studio zetu za Sky Modern Production ilipo jijini Dar es Salaam.